Unajua kwa nini wasanii wengi huwa wanakimbilia chama tawala? Wasanii wengi ni waoga. Wasanii wengi hawapendi buguza. Wasanii wengi wanapenda vitu vya mteremko, vitu rahisi rahisi. Hawapendi fighting. Hata sasa hivi ukiona wasanii wengi wametunga nyimbo, so wanaogopaga sana wasanii wengi kukosoa. Lakini ukiangalia chama tawala huwa kinakuwa kina mahela. Kwa watu wanakimbilia huko kwenye mahela na kila kitu. Pia wanapenda mselemko, kama nilikwambia, wasanii wengi wana makosa mengi, wanaona bora jipendekeze huku kwenye tawala, chama tawala, hata kilikitokea la kutokea nitavuta hata waya simu mbili tatu, bwana nimekamatwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, mambo yaishi. Kwanza kabisa Zitto na mimi tunatoka mtaa mmoja, majirani. Kusapoti harakati zake naona kama ilikuwa ni jukumu langu. Chama chake kilikuwa ni kipya, ndo anakitangaza, anatumia nguvu na kila kitu. Wasanii wale Katikite wote wamemkimbia, wamekimbilia CCM, wamekimbia kwenda kusupport chama tawala kama wanavyosema. Mimi nikamwambia brother, hamna shida, mimi na wewe tutafanya nini? Tutapambana. Kigoma ni mji wetu, lazima tuutetee salama. Tumeutetea mji wa Kigoma tangu zamani. Zamani mtu ulikuwa ukiambiwa unatoka Kigoma ni bonge moja la noma, ni aibu.
Kwa nini?
Wasomi walikuwa hawataki. Kwa sababu ukiambiwa ukitoka Kigoma, unatoka Kigoma, unaonekana watu kule ndo kuna mafunza, sijui nini, ushamba, mafara wote wako Kigoma. Sisi tukatetea mji wetu mpaka this time. Mtu ukiambiwa unatoka Kigoma unajisikia wewe mwenyewe unajisikia faraja, kwa sababu unaona wasanii wengi wanatoka huko, pe wanasiasa wakubwa wanatoka huko. Kwa hiyo ni lazima tutetee mji wetu. Namjua Zitto uwezo wake. Kwa hiyo nikasema nitakusupport, tutasimama pamoja. Kwa sababu lakini pia nilikuwa na maslahi kwamba kwa sababu wamekimbia wenzangu, wameenda CCM, wameenda kujirundika, huku nitakuwa niko mwenyewe. Kwa kakija kokote.
Ulichungulia?
Yes, kikija chochote kama ni milioni 2 ni ya kwangu mwenyewe, kuliko kule 2 inabidi mgawane 9. Umeelewa vizuri?